Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kumwandaa kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibu tuinuliwe kiroho pamoja.
Mtazamaji wangu, katika jina la Yesu Kristo na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe, asifiwe tena, na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo kwa pamoja, na tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, uketia katika kiti chako cha enzi mahala pako patakatifu, nainua jina lako nalipa sifa, maana jina takatifu. Nikitubu dhambi na hatia machoni pako, unisamehe na unikubali, endelee kunifanya kuwa mwana katika ufalme wako. Asante kwa neno lako niendapo kusimama na kulinena. Naomba nikanene sawia na mapenzi yako, na kuomba ukawa pamoja nami na ukaniwezeshe, maana usipokuwa nami na usiponiwezesha sitaweza. Asante kwa maana utajidhihirisha na tutabarikiwa kupitia sauti yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba. Amina. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukapate kujifunza neno la Mwenyezi Mungu kuhusu umuhimu wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kutoka kitabu cha Isaya mlango wa 54 mstari wa 17, neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Mpendwa mtazamaji wangu, jinsi nimetangulia kusema, naomba tukajifunze umuhimu wa kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mwenyezi Mungu kunahitaji yoyote yule ajitie nguvu, ajitolee, ajitokeze aswa katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, kumtumikia Mungu kunahitaji kila mwanadamu. Haijalishi wewe ni mtoto, haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi mimi ni mwanamume, ama haijalishi hata haijalishi cheo, haijalishi mie kuwa mchungaji, haijalishi wewe kuwa mfanyikazi katika shirika ama eneo lolote lile. Linalotakikana ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nitamtumikia Mwenyezi Mungu kwa mali yangu, nitamtumikia Mwenyezi Mungu kwa masaa yangu ama wakati wangu ama muda wangu. Nitamtumikia Mungu kwa njia lolote lile ambalo la stahili. Maana kuna umuhimu wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na kulingana na neno la Mwenyezi Mungu mahala ambapo nimesoma, neno limesema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kwa wote ambao wamejitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kunazo njia mbalimbali, mpendwa mtazamaji, za kufanya kazi ya Mungu. Tazama katika hilo kanisa ambalo unaabudu. Tazama jinsi hilo kanisa lilivyo. Kuna uwezekano hakuna mjengo wa kuabudia. Kuna uwezekano kuna mambo ambayo yanastahilika kufanyika pale. Unaweza jitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, usaidie maskini. Unaweza jitolea kwa mali yako Kuwasaidia wajane, kuwasaidia yatima. Hayo ni mambo ambayo Mkristu ama mtu yoyote yule, na haswa Mkristu, hujitolea katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Na neno limesema kuna ulinzi kwa yeyote yule anayejitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kunayo furaha kwa wote ambao tumejitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kuna ulinzi. Wakati Mungu amekuwa upande wetu, ametulinda, hatutapata madhara. Wakati mwingi twaweza patana na changamoto, twaweza patana na magonjwa, twaweza patana na ajali, bali iwapo sisi ni watenda kazi ya Mwenyezi Mungu, upata uponyaji, upata ulinzi. Mungu hutuzuia. Wakati mwingi Mungu hutuzuia na ajali, Mungu hutuzuia na magonjwa, Mungu anatuzuia hata wakati huu hali mbaya ya kuanga dunia. Mungu anakutia nguvu, kwa maana wewe mpendwa mtazamaji humo katika mstari wa kwanza kulitenda kazi ya Mwenyezi Mungu. Je, wewe unalitenda kazi ya Mwenyezi Mungu? Na iwapo unalitenda, unanungunika, unalalamika siku kwenda ile ingine, unalia mara ho. Ni honyo kwetu. Iwapo mimi siko katika mstari wa kwanza kulifanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ulinzi u mbali nami. Mungu hatanilinda. Kuna umuhimu mwingine wa kulifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kutoka kitabu cha Ayubu mlango wa 36 mstari wa 11, neno lasema hivi: kama wakisikia na kumtumikia, watapishwa siku zao katika kufanikiwa na miaka yao. Kuna kuishi miaka mingi. Haya yote tunaendelea kujifunza umuhimu wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tumesema kuna ulinzi na kuna kuishi miaka mingi, na hii miaka si miaka tu, bali miaka yenye amani, miaka yenye furaha na kufurahia ile miaka. Jambo ile ingine ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa wote ambao tunaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa mali yetu, pesa zetu, wakati wetu, Mwenyezi Mungu atatubariki. Mwenyezi Mungu atabariki kazi yetu. Mwenyezi Mungu atabariki familia zetu. Mwenyezi Mungu atatubariki kwa kila jambo lolote twahitaji kutoka kwake. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, kunazo baraka kwa kufanya na kujitolea katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Je, wewe umejitolea? Umejitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu? Ama umekaa maisha na kiburi kikakujaa? Ama umekaa maisha na ukajisifu wewe mwenyewe? Ama umekaa maisha na kusema ni kwa nguvu zako unaishi humu duniani? Ama umekaa maisha na kusahau iwapo kunaye Mungu anayeishi na anataka ufanye kazi, anataka ujitolee. Kwa wote ambao tunajitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, hakuna magonjwa. Bwana asifiwe. Hakuna magonjwa tena, kwa maana Mungu atakuwa pamoja nasi. Mungu atakuwa mponya wetu. Mungu atakuwa anatulinda na anatujali. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, kunazo baraka kwa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Tutaishi maisha ya kuzaha, Maisha ya mafanikio, maisha yenye matunda mema, maisha yenye matunda mazuri. Na tutazaa katika kila hali. Katika kazi yako utakuwa na mazao. Katika familia yako utakuwa na mazao, mazao mema, mazao yenye baraka. Wangoja nini, mpendwa mtazamaji wangu? Chukua hatua. Chukua hatua na uwe katika mstari wa kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu. Usije ukakubali lile kazi ihangaikie mikononi mwako, maana kuna pigo, kuna laana, mpendwa mtazamaji wangu. Wacha Bwana akatufunze na akatutie nguvu, na Roho Mtakatifu akawe pamoja nasi, tukawe katika mstari wa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa pesa zetu, kwa mali yetu, kwa wakati wetu, naye Bwana ataendelea kuwa upande wetu. Wacha Bwana akatubariki na ambariki neno lake. Amina. Atuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristu, asante kwa sauti yako, na kuomba ukapate kulifuata neno lako likapate kuwa na mazao jinsi tumejifunza. Iwapo tutakuwa katika mstari wa kwanza kufanya kazi yako, hakika tumeona kuna umuhimu, kuna ulinzi, kuna baraka, kuna mazao mema na kuna kuendelea mbele katika haya maisha. Tufunze zaidi Mwenyezi Mungu, tujitie nguvu na tutende kazi yako, kwa maana kazi yako imo na inahitaji wafanyikazi, inahitaji watu kujitolea kwa kazi yako, kupitia pesa zetu, kupitia wakati wetu na lolote lile Mwenyezi Mungu ambalo tunalo. Asante kwa ajili ya mpendwa mtazamaji, mtie nguvu na umbariki. Siku yote twakuomba ukapate kuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba, amina.
Mtazamaji wangu, ninajua ya kwamba asubuhi ya leo umeweza kusaidika pakubwa kupitia hilo neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, umuhimu wa kumtumikia Mwenyezi Mungu kupitia yale mapato ambayo huwa unapata, ambayo huwa umebarikiwa nayo, kupitia ile nguvu ambayo uko nayo kwa wakati huu. Mtumikie Mungu wakati wowote ule, ili wakati ambapo unapatana na mangumu, wakati ambapo unapatana na changamoto, anasimama katika mwanya na anakutetea katika kila njia, anasimama pamoja nawe. Hata shetani akupangie nini, huwa anashindwa. Hata shetani aweze kupangisha vita za aina gani, watakukujia au maadui wako watakukujia, wakupangia hayo mabaya, wakufikiria hayo mabaya, wapange jinsi ambavyo utaweza kuanguka, wapange jinsi ambavyo hata familia yako itaweza kuporomoka. Lakini Mungu ataweza kusimama nawe, maana umeweza kumtumikia vilivyo katika kila kitu ambacho ameweza kukubariki nacho. Anakutetea, anasimama ni kwa sababu yako. Ni siku ambayo najua ya kwamba umejiandaa kwa sababu ya kazi tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu akutangulie, Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Na pia mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani, ukiwa mahali popote pale ambapo upo, endelea na kutuma ujumbe ukituelezea vile ambavyo umeweza kusaidika na vile ambavyo umeweza kubarikiwa kupitia hiki kipindi. Na kama uko na mahitaji, unaweza tu kuendelea na kutuandikia ili tukaweze kuendelea na kusimama pamoja katika maombi. Na huwa ninaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kukukumbuka na ataweza pia na kukutendea. Bye bye.